Hakuna mtu mwingine anafahamu siri ya nchi hii kama mimi kwa sasa hivi, na ndiyo maana ninawaeleza ukweli. Hakuna mtu angejitolea kutoa ukweli huu kwa wananchi, hayupo. Mimi ninawaeleza ukweli. Nchi imechezewa mno. Nenda Geita pale ni mashimo tu, wamechimba mle ndani mpaka kwenye mji wa Geita. Nenda Kahama, nenda kila mahali, wanachimba wanachimba. Akaunti zao haziko hapa, ziko nchi nyingine. Wanachukua wanasema ni mchanga, lakini wanausafirisha kwa kusindikizwa na polisi. Sasa kama ni mchanga, si waupeleke hata Zanzibar ambapo wamekosa mchanga wa kufyatulia matofali. Kwenye mchanga mle kuna madini zaidi ya 12, yote yalikuwa hayalipiwi, wanasomba tu. Tuna wataalamu wasomi wazuri, walikuwa wanaachia tu, wanapewa vifedha kidogo. Mimi sikuwa kichaa kuzuia makontena yote hayo, tena ya wakubwa. Ni kujitoa sadaka kwamba ni lazima sadaka yangu iwe kwa ajili ya watu hawa maskini. Nisipofanya mimi, hayupo mwingine atakayefanya, hayupo. Kwani sina mimi ningepewa makontena tu nikapelekewa Ulaya nikafata huko baadaye? Mimi nataka makontena yalipe, Watanzania wetu wafaidike, wapate madawa, wapate barabara nzuri, wapate maji. Wanakufa kwa bilihaza hapa na kichocho. Mali yetu tuliyopewa na Mungu inasombwa. Kwa hiyo mnaponiona ninasimama mbele kwa kulisemea hili hadharani bila kuogopa rangi ya mtu yoyote, ninafanya hivyo kwa niaba yenu, ninafanya hivyo kwa niaba yenu. Na kwa kweli dhamira yangu huwa inaniumiza ninapowashangaa watu wengine wanakwenda kupinga hata hadharani kwa kuchezewa. Nimeamua kupeleka mswada huu kwa emergency under certificate of urgency. Ukiwa na swala ambalo ni la urgent, labda la vita, la nini, rais unapewa mamlaka kusaini certificate of urgent kwenda kujadiliwa bungeni. Kwangu mimi, wizi tuliokuwa tunatendewa nao huu, tunakuwa watumwa sisi Watanzania wote, kila kitu kinasombwa. Nilikiona hakihitaji kusubiri mpaka mwaka. Hiki kwangu nilikiona ni urgent kwa sababu ndio uchumi wa Watanzania ulipolala. Au niwaulize ndugu yangu, hili sio la urgent, sio la haraka hili. Unaibiwa kila siku, zinasombwa, sio la haraka. Lakini hao hao wanasema hapakuhitajika, tungesubiri mpaka mwezi wa 11 bunge lile waendelee kuiba hapa. Lakini wao wakitaka hata wagombea wao wanafanya hiyo certificate of urgency haraka haraka. Walipomtaka rais wao, kwani walichelewa? Walisubiri hata mwaka? Ilikuwa agent hiyo hiyo wakamchagua hapo hapo bila hata kupitia utaratibu wa kawaida. Kwao certificate of urgency ni sawa, sisi tukiamua certificate of urgency kwa ajili ya watu, hapana. Unawashangaa, ni mambo ya ajabu. Ni mtu mwenye moyo wa ajabu tu ambaye ataona watu wake wanateseka, halafu yeye anasubiri. Hii ni vita, na hii ni vita ya uchumi. Ni lazima iwe na kiongozi, na mimi nimeamua kuwa kiongozi wenu.